Kocha Romain Folz ameonekana kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Yanga Afrika licha ya taarifa zikielezwa kwamba kocha huyo ameondoka rasmi ndani ya kikosi hicho. Kocha alionekana kwenye mazoezi yaliyofanyika siku ya Oktoba 6 katika dimba la KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Sasa basi, kwa nini kuna presha kubwa ya kutaka kocha huyo aondoke? Mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Afrika hawavutiwi na aina ya mpira ambao unachezwa na klabu hiyo chini ya kocha Romain Folz. Lakini pia si hivyo tu, mashabiki wa klabu hiyo wanakwenda mbali zaidi na kueleza kwamba wako baadhi ya nyota ambao wapo kwenye kikosi hicho wanaostahili kuifanya timu hiyo kucheza vizuri zaidi, lakini kwa nini timu haichezi vizuri? Ni kwa sababu ya maelekezo ya coach mwenyewe kwenye kila ambacho yeye anakihitaji. Yanga Afrika chini ya kocha Nasreddine Nabi aliyetengeneza msingi wa Yanga bora ambayo mpaka sasa inaonekana. Baadaye akaja mtaalam kutoka Argentina Miguel Gamondi aliyeifanya Yanga ilicheza mpira wa kuvutia zaidi. Lakini sasa baada ya kuondoka kwao kwa wataalamu hao wawili waliofuata baadaye akiwemo Sead Ramovic aliyekaa muda mfupi zaidi, lakini pia baadaye akaja Miloud Hamdi, nao hawakuwa na timu ambayo ilicheza vizuri sana, lakini ili angalau iliendelea kubaki katika msingi ambao timu ilitengenezewa. Sasa Romain Folz ni mwalimu ambaye anaamini katika mipira mirefu na pasi ndefu zaidi ama kucheza kwa haraka, jambo ambalo pengine haliwavutii wanayanga au mashabiki wa klabu hiyo. Lakini si hivyo tu, hata baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba kwa aina ya mpira ambao mwalimu Folz anataka timu icheze, si rahisi kupata mafanikio kwa sababu ya aina ya wachezaji alionao kwenye kikosi hicho na namna ambavyo timu hiyo katika miaka ya karibuni imewatengenezea mtizamo mashabiki wa klabu hiyo. Nani anastahili kuchukua mahali pa Romain Folz? Wako makocha wengi ambao wanatajwa wanaweza kuchukua nafasi na kuifanya timu kuwa bora zaidi. Kocha wa timu ya taifa ya Madagascar, Raoult Rakotondraibe, anatajwa kwamba ni miongoni mwa makocha ambao klabu ya soka ya Yanga ipo kwenye mazungumzo nao, japo taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu hiyo hazielezwi chochote. Na inatajwa kwamba kinachosubiriwa kwa sasa ni Yanga kukamilisha tu mazungumzo na kocha mmojawapo katika wale ambao wanafanya nao mazungumzo ili waweze kumruhusu Romain Folz kuweza kuondoka. Unafikiri ni kocha gani ambaye anastahili kuchukua mahali pa Romain Folz na kufanya kazi ambayo itawafanya Yanga kuwa bora zaidi? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwelasa.